Katika shule za umma walirauka shuleni kama walivyoagizwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa matayarisho ya kurejea kwa masomo. Wengi waliingia shuleni kwa matarajio kwamba huenda shule zikafunguliwa mwezi ujao kabla ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta jioni hii. Katika shule ya msingi ya Hospital Hill jijini Nairobi, walimu tayari walikuwa wamewasili kwa matayarisho ya ratiba mpya pamoja na mikakati mingine ya masomo.
Our teachers are here already, and right now we have already done a serious meeting from 7 to now with the administrators to share the tasks that we are going to handle between now and the time the learners come. I believe schools have a lot of work to be done, and the best way to do it is to delegate duties.
Kama walimu tuko tayari kabisa na tutajipanga, na tunaambia wazazi wasiwe na hofu. Wanafunzi watakapoagizwa kurudi shuleni watuletee watoto wao. Tutajipanga na wanafunzi na tutahakikisha ya kwamba mikakati yote iko sawa na wanafunzi watakuwa sawa.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo aidha anasema kuwa licha ya walimu kuwa tayari kwa mafunzo, hofu yao ni jinsi ya kuhakikisha wanafunzi wanasalia kuvalia barakoa wakati wote.
So I'm concerned and I'm asking myself, will we be able to manage them, putting on the masks for the whole day? The other one that might be also a challenge is the loss of the masks. Children are children and they keep praying. What will happen should they lose the masks? That is what we are discussing here with my administrators, which would be the best option. So we have even suggested that we can request the parents to provide some few masks written the name of the learner and retained by the class teacher. Just in case the one that was carried from home gets lost, you have a substitute of a mask.
Katika shule ya msingi ya Mwiki iliyo na idadi ya wanafunzi 3600, changamoto kubwa zaidi ni kudumisha umbali wa mita 1.5, ikizingatiwa kuwa shule hiyo inahitaji madarasa mengine 180 iwapo darasa moja linastahili kuwa na wanafunzi kati ya 15 hadi 20.
Mambo ya maji, naona tumepewa tanki na serikali. Hii ni serikali imetupatia, na umeona mmezunguka huku kote, mumeona tuko na water points 70 za pale watoto wetu wataoshea mikono. Na labda ile shida tuweza kuwa nayo sasa inaweza kutusumbua ni mambo ya madarasa, kwa sababu madarasa yetu bado ni machache sana, bado tuko na madarasa 41, na kama tungeenda kulingana na design ya COVID na tuweke madarasa watoto 20 kwa kila darasa, tutahitaji madarasa 140. Kwa hivyo sisi tumejitayarisha, walimu wetu wako sawa, tumetengeneza timetable yetu iko sawa. Sasa ile tunabakia ni tuambiwe ingieni, alafu tujue tutapanga watoto wetu namna gani.
Katika kaunti ya Mombasa, shule ya msingi ya Mombasa imeanza matayarisho ya kuweka mabomba ya maji yatakayotumiwa na wanafunzi kunawia mikono kama njia mojawapo ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Muungano wa walimu KUPPET unaitaka serikali kutoa fedha za kuboresha miundombinu ya shule mbalimbali nchini.
There's no clear COVID-related rules that the teachers will be following as we open the schools. Should the president be announcing this afternoon that the schools be open? So we'll demand that a clear structure of how the teachers will admit the students be done. We have also noticed that they are lacking everything in terms of money that can begin them off. So it's to ask the Minister of Education to quickly release the 13 billion in form of capitation that should go to all the schools for primary and secondary.
Haya yanajiri huku Rais Kenyatta akiagiza kuwa shule zitasalia kufungwa kwa muda zaidi hadi wakati ambapo msambao wa virusi vya korona utadhibitiwa. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.